Tuendelee na taarifa zaidi katika sehemu hii ya pili. Kulishuhudiwa kizaazaa hapa jijini Nairobi mchana wa leo wakati wa maandamano ya mamia ya Wakenya dhidi ya mswada wa fedha mwaka huu. Maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kuwazuia Wakenya ambao walikuwa wakiandamana, huku jiji la Nairobi likigeuka kuwa uwanja wa makabiliano makali kati ya wananchi na maafisa wa polisi. Anavyoarifu mwanahabari mwenzangu David Muthoka, baadhi ya waandamanaji walikamatwa huku wengine wakijeruhiwa kwenye maandamano hayo yaliyokuwa yamepangwa kuwa ya amani.
Saa 6 adhuhuri, waandamanaji hawa waliokuwa katikati ya jiji la Nairobi walianza msafara wao wa kuelekea bunge kufanya maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka huu na Rais William Ruto. Wengi walikuwa wamevalia nguo nyeusi na kubeba mabango yaliyokuwa na jumbe za kila aina za kupinga serikali na haswa mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Ghafla bin vu, milipuko ya vitoa machozi ilitikisa kila mmoja na moshi mweupe kugubika anga ya jiji la Nairobi, ishara tosha kuwa maafisa wa polisi walikuwa wakiwasubiri waandamanaji hawa kwa hamu na hamumu. Waandamanaji wengi walitegemea miguu yao iwaponye, ila baadhi hawakubahatika kujitoa kwenye mtego wa polisi waliokuwa wamepiga marufuku maandamano yoyote jijini Nairobi Jumanne hii. Mmoja baada ya mwingine walibebwa hobela hobela na kurushwa kwenye magari tofauti ya polisi yaliyokuwa yakitumiwa kupiga doria katikati ya jiji la Nairobi. Si wanaume, si wanawake, wote walijipata ndani ya magari ya polisi na pingu mikononi. Baadhi ya waandamanaji waliumia vibaya kwenye maandamano hayo. Wanahabari pia kama huyu wa kituo cha NTV walijeruhiwa kwenye maandamano ya Jumanne.
If the budget is pro-people, why are we seeing a town, a capital city that looks like a battle zone with armored vehicles and police and grenades? Why is it a budget for the people? If it is for the people, the people would be on the street dancing right now.
Polisi walikuwa na wakati mgumu kuhakikisha kuwa waandamanaji hawafiki bungeni ambapo mswada huo uliwasilishwa Jumanne jioni, kwani waandamanaji walikuwa wengi na walilenga kutumia kila mpenyo kuelekea bunge. Maandamano ya Jumanne hayakuwa ya kawaida kama awali. Yaliwahusisha vijana ambao wako kwenye umri wa Gen Z, wanaharakati, makundi ya kijamii na viongozi tofauti ambao wamekuwa wakikosoa serikali vikali kama vile aliyekuwa mbunge Alfred Keter. Waandamanaji ikiwemo waliokamatwa na kufungiwa wameshikilia kuwa hawatauzima moto wa mapambano hadi pale serikali na bunge zitakaporusha nje mswada tata wa fedha unaopendekeza kuongezeka kwa ushuru mbalimbali.
We are the new Raila. We are the new James Orengo. Yes, you used to say that demonstrations were called by Raila Odinga and the ODM team and those that are against the government. But do you see any ODM person here? There's nobody who is wearing their t-shirts, their brands. There's no Wiper here. There's no Jubilee here. We are Kenyans, ordinary Kenyans who are tired of this government.
Umeona hata wengi ni maGen Zs wamesema sisi hii kitu inatutishia sana. So acha sisi tuamke, tuingie streets to say no to the finance bill.
And we are warning the government, if this is going to go on, we'll be here every time. We reject everything.
Kutokana na maandamano hayo ya mchana kutwa, wafanyabiashara wengi walilazimika kufunga biashara zao huku njia nyingi zikigeuka kuwa uga wa makabiliano makali.
Ndiyo taswira ambayo imeshuhudiwa hapa katikati ya jiji la Nairobi mchana kutwa, ila hili halijazima moto wa mapambano wa vijana na maelfu ya waandamanaji ambao walijitokeza leo kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. David Muthoka, KTN News.